Bana, hivi sasa jiji zima la Daresalaam limechafuka, kila kona kumejaa mabango makubwa kwelikweli yenye picha ya Wolper na Rich Mitindo. Wote tunafahamu kwamba siku si nyingi bwana, tutakwenda kusherehekea ndoa ya wawili hao ikiwa send off tayari imekwisha pita. Anyway, ni hii leo nimekuandalia listi ya wanaume watano ambao walishawahi kumvalisha Wolper pete ya uchumba kabla ya huyu Rich Mitindo. So nimekuandalia listi hii ili uwe na la kujifunza hapo kwamba bwana, usikate tamaa magumu yote unayopitia, haijalishi umefeli mara ngapi, lakini one day yes. Okay, basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakupa listi kamili ambayo itakushangaza kweli kweli. Lakini kubwa zaidi, naomba usiache kusubscribe channel hii ili usiwapitwe na stories zote za burudani kila siku pamoja na breaking news. Okay. Basi bila kupoteza time tuanze na namba 1. Huyu jamaa yeye anaitwa Chidi Designs. Mwaka 2020 mwezi wa 5 tarehe 30 ndo siku ambayo Chidi Designs alimvisha pete Wolper Stylish. Na Wolper bwana aliposti kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram na kuandika ujumbe mzito sana wa kimahaba kuonesha akiufungua ukurasa wake mpya na mpenzi wake huyo Chidi Designs ambaye alimvisha pete ya uchumba bwana. Akaandika maneno matamu kweli kweli. Lakini tukumbuke time hiyo Wolper alikuwa ametoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na mastaa wengi sana kibongo bongo hapa. So Chidi Designs akaonekana design kama vile anataka kumtuliza mtoto aache kurukaruka. Wolper bwana alikuwa ametoka katika mahusiano na Diamond, lakini pia alikuwa ametoka kudate na Juma Jux, lakini pia siku si nyingi alikuwa ametoka kudate na Harmonize ambapo Chidi Designs alimchomoa hapo Wolper. Lakini pia Wolper alikuwa ametoka kudate na Young Killer Msodoki bwana. So hiyo ni list tu ya mastaa ambao kwa time hiyo hapo Wolper alikuwa tayari amekwisha date nao, lakini Mwamba akaonesha nia yake ya kutaka kumuoa na kumvisha pete. Sasa mimi sijafahamu, je, ni kweli alitaka kumvisha pete au ilikuwa ni janja janja tu ya kuhakikisha anafaidi tunda la Wolper? Anyways, tuendelee na list yetu na tudondoke na namba 2 ambayo hii imekwenda kwake Abdalla Mtoro aka Dallas. Bana, huyu ni tajiri maarufu sana ambaye alishawahi kutamba hapa Bongo, na huyu jamaa bwana alimchomoa Wolper kutoka kwa Jux. Of course Jux alienda kusoma huko nchini China kama sikosei, na baada ya kwenda huko bwana masomoni, basi huyu Dallas akaona mbona kama hili chimbo, mbona kama hili koloni liko wazi. Basi Abdalla Mtoro hapo akajiweka na Wolper akapiga pesa ndefu sana ambazo mpaka hii leo bwana Wolper huwa anasimulia kwamba moja kati ya wapenzi wake ambao shoi kumpa pesa nyingi sana ni huyu jamaa Dallas, na walikuja kuachana baadaye, sababu kubwa ikiwa ni uaminifu. Of course Mungu hawezi akakupa vyote, akikupa mume mwenye pesa basi lazima kuna kitu atakikosa. Sasa huyu jamaa yeye akawa anampa pesa sana Wolper, lakini kasoro yake ikawa ni uaminifu tu, yani jamaa alikuwa na wanawake wengi, so wakatemana na Wolper. Alright, namba 3 ni G Modo. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa kibongo bongo ambaye naye pia ni designer bwana, ambaye anamiliki maduka mengi sana ya fashion hapa Bongo, Kinondoni na Dar nzima kiujumla, ana maduka mengi sana ya fashion huyu jamaa. So utagundua kwamba Wolper bana amekuwa akidate na wanaume wengi sana ambao wanatokana na industry ambayo yeye yumo, ama wale watu wa karibu wanaofanya nao kazi, kwa mfano hao mamodo, lakini pia wasanii ambao wasanii wanafanya kazi kwa karibu sana na mamodo, au sio bana? Anyways, tuendelee na list yetu na tudondoke na namba 4. Huyu anaitwa Jimmy Mgaya, yeye ni Mtanzania ambaye alikuwa anaishi South Africa by that time, na jamaa alimwahidi Wolper maisha safi kweli kweli, japokuwa mahusiano yao hayakuwa na umaarufu mkubwa, lakini pia Jimmy Mgaya alimvisha Wolper pete ya uchumba bana, akimwahidi ndoa kabisa. Mwamba alimwahidi maisha mazuri sana Wolper, lakini baadaye ndo hivyo bwana, mambo yakawa si mambo, hawakufika popote, wakatemana wakabwagana na maisha mengine yakaendelea mpaka time hii hapa tunashuhudia Wolper kuja kudondokea katika mikono ya Rich Mitindo. Anyways, hebu tuendelee na list yetu, na namba 5 ni Putin Kabalu. Huyu mwamba anafahamika zaidi kwa jina la Mkongo. Ni tajiri mkubwa sana hapa kibongobongo ambaye utajiri wake unatokana na biashara mbalimbali ambazo anazifanya. Huyu ni mwanzilishi wa Kilwa Group Mining, wachimbaji madini hao. Lakini pia huyu mwamba bana, yeye anasifika kuwa na mkwanja mrefu sana, na hata katika Instagram yake pale anajinasibu kwa kujiita self-made millionaire. Bwana, Septemba 3 mwaka 2015 Mkongo alimvisha pete ya uchumba Wolper Stylish. So Wolper bana, utagundua kwamba katika historia yake amevishwa pete ya uchumba na matajiri mara nyingi zaidi kuliko na watu wa kawaida, usio bwana? Anyways, tuendelee na list yetu na tuikamilishe hivyo kwa kumtazama huyo tajiri namba 5 ambao nimekujuza, anaitwa Putin Kabalu aka Mkongo. Okay, sasa hebu mimi naomba nikujuze, je, ni kipi ambacho kilitokea kati ya Wolper na huyu Mkongo? Kwa sababu Wolper anadai kwamba huyu Mkongo ndiye ambaye alimuumiza kuliko wanaume wote ambao wameshawahi kudate nao. Okay, yes. Wolper alishawahi kusimulia katika kipindi cha Zamaradi Mketema na alisema kwamba bana, huyu Mkongo alimuahidi kumsomesha huko South. So Wolper akazungumza na wazazi wake, bi mkubwa akakubali aende akasome South, lakini Mdingi akagoma kabisa kabisa, akamkatalia kwenda huko South eti kusomeshwa na mwanaume. No, akamwambia hapana. Lakini huyu Mkongo bwana alimuahidi kumpa gari ya kifahari aina ya Vogue ambayo ataitumia kwenda nayo shuleni na ada pamoja na kila kitu atakigharamia mwenyewe. So Wolper alipomwambia dingi yake kwamba bwana, huyu mwanaume amekwisha nivalisha mpaka pete ya uchumba, mzee akamwambia no, hiyo pete ya uchocholoni mimi siitambui, aje hapa nyumbani ajitambulishe. Bwana Mkongo akaenda mpaka nyumbani kwa kina Wolper akajitambulisha. Hapo ndipo mzee sasa akaingiwa imani akamruhusu mwanae. Lakini alipoenda huko South Africa mambo yakawa si mambo bwana. Wolper hakusoma wala hakuwahi kukanyaga shule, na akashindwa hata kuambia wazazi wake kwamba bwana, huyu mwanaume alichoniahidi hatekelezi huko. So akawa ni kama mwanamke wa nyumbani tu. Yani kazi yake ni kukaa nyumbani tu kufanya kazi ndogo ndogo. Lakini baadaye zikaja kuvuja taarifa kwamba Mkongo alikuwa na mke na watoto bwana. Hapo ndo ikawa kama vile wamepiga msumari wa moto kwenye moyo wa Wolper. I say, so sad. Imagine ni kipindi kigumu kiasi gani alikipitia wakati huo yupo ugenini, lakini pia anaambiwa bwana, huyu mwanaume aliyekuahidi ndoa ni mke wa mtu ambaye ana watoto, na baadaye akaja kuoneshwa na picha ya huyu Mkongo akiwa na mtoto wake mmoja ambaye mtoto huyo Wolper kumbe pia anamfahamu. I say, ilimuumiza sana na kumfanya Wolper kuwa mlevi wa kutupwa. So akawa analewa sana, na kuna time Wolper alikwisha kuwa na skendo za ulevi wa kupitiliza. So sababu kubwa ilikuwa ni mapenzi bwana. Mapenzi kitu kingine, unayemuita mpenzi anaweza kuwa mpenzi wa mwingine, au sio? Mimi naikamilisha hivyo listi hii hapa ya moto kwelikweli ya wanaume ambao washawahi kumvisha pete uchumba Wolper Stylish, ambaye muda si mrefu anakwenda kufunga ndoa na Rich Mitindo, mwanaume ambaye amezaa naye bwana watoto wawili, Baba P huyo. Okay, naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stori zote za burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.